Kwenda kufanyika katika mipango yao kinatimia. Sasa timu zote mbili zikielekea, wamejitokeza hapa katika kuhakikisha kwamba pia wanashuhudia nini wanakwenda kukifanya. Malkia wa Msimbazi Simba Queens walishinda mabao 6-0, mabao 4 yakifungwa na Aluoronga na mawili yakifungwa na Sumaya, lakini walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya She Corporate, ambalo litatokana na akili lakini nguvu na miguu ya wachezaji pande zote mbili kutoka Yei Joint Stars pamoja na Simba Queens. Je, mambo yatakwenda super kwao? Hiki ni kikosi cha Yei Joint Stars ambao ndio wenyeji katika mchezo siku ya leo. Langoni kama kawaida ameanza na Wal Isaac Majok. Opa Clement ameanza leo. Kuna mabadiliko kidogo katika kikosi cha Simba, pengine tos kukubaliana nani akamalizia wapi, nani anaanzia wapi. Yuko pale Maureen Amos Joseph, nahodha wa Yei Joint Stars, lakini pia nahodha wa Simba anaonekana katika wachezaji waliovaa bibs. Tuone mambo atakuwa vipi, na hapa wanapeana mkono wa kila laheri wa kila yamini kwa moto wa klabu. Na hiki ni kikosi cha Simba Queens. Zubeda Mohamed Mgunda leo ameingia akiwa amepumzishwa Gelwa Yona, lakini pia leo ameanza Amina Ramadhan Hemedi. Ni maingizo mapya katika mchezo huu. Philomena Abak ameanza kikosi cha kwanza leo tena. Leo anaweza kapata tatu nyingine ama chochote watakachokipata wao watakuwa radhi. Karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Aisha kwenye control ya mpira, Mnuka ameitanguliza, imepenya na kukubali ndani ya box. Simba sasa anaweka shuti ile, inakuwa ni goal kick.
Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo tayari alikuwa ameshaingia ndani ya box, lakini namna ambavyo alimalizia wakiwa wanaendelea kujitafutia namba.
Imetangulizwa ile, lakini ulinzi ni mkali, bado ni hatari. Deborah Aluoronga amecontrol vibaya mpira ule dhidi ya Deborah Steven Aluoronga, alikuwa hivi wakapoteana pale. Daniela Kanyanyangoi alipoteana na Violet Nicholas Mwamakamba.
Pengine mawasiliano ndio kitu pekee ambacho kilikosekana, huku bench la Yei Joint Stars kwa wanaelekeza elekeza kwamba pale alitakiwa kufanya hivi.
Joel Bukuru kamata mpira ule, Nawal Isaac Majok anawaambia tulieni, relax. Bado imetengwa hii hapa kwa Aisha Juma, kamata mpira ule. Nawal Isaac Majok analaumu vipi meiruhusu ifike po. Kwaju mkali huu alisetiwa, kaachia, lakini jitihada za Nawal Isaac Majok.
Kocha Sebastian Nkoma haamini kama ule mpira Nawal aliudaka.
Ameujaza mpira ndani ya box huku bado. Haya, Corazon, Corazon haijawashughulisha hata kukimbia kimbia kufanya shangwe ya goli hili. Ni bao la pili kwenye michuano hii kwake, lakini bao la kuongoza hapa dhidi ya Yei Joint Stars. Usajili mpya ambao matunda yake wanayaona mapema sana kabla ya msimu kuanza kutimua vumbi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania. Ilipigwa kona hii ukadunda, akaipokea katikati ya mabeki watatu akauelekeza pale pale. Nawal Isaac Majok, jitihada zake hazikuwa na faida katika shambulio hili.
Wanasema subira yavuta heri.
Diana William Mnali sasa imetumwa ndefu kwa Philomena Abaka. Philomena Abaka anaingiza moja kwa moja ile, anaicheza Nawal Isaac Majok. Nawal Isaac Majok kuiweka sawa safu yake ya ulinzi. Ni shambulio ambalo alikuwa anajaribu kulifanya Philomena Abaka, lakini mambo yamekataa. Fatma Isa Suleiman ameiseti kwa Amina Corazon. Corazon anaitafuta tena lakini imeshindikana. Joel Bukuru gonga kisigino kimekubali. Jaribu kuinyosha ile Violet Nicolaus Mwamakamba, lakini bado imo ndani. Fatma Isa Suleiman anaingiza ndani ya box. Philomena ametanguliza moja ndefu kule, mpira uko kwenye umiliki wa Amina. Sasa amemsitia Joel Bukuru, ingia ndani ya box. Amina tena, lakini kibendera kiko juu kule, kiashiria kwamba alikuwa ameotea. Aquino Vivian Corazon ametuma mpira mrefu juu kwa akapambane. Diana William Mnali atafika, amefika Diana William Mnali, ingiza cross hivi, weka ile. Philomena Abaka Anapiga bao jingine la pili. Wanazidi kujihakikishia uzuri wa mambo katika michuano hii. Simba Queens wamefanikiwa kusonga mbele, lakini haitoshi. William Mnari akamaliza Philomena Abaka. Tazama ilivyokuwa, aliforce akaweka vipas maridadi sana, wote finishing kwa Philomena Abaka. Mabao ni mawili kwa Simba Queens.
Ni pasi nzuri ya Diana Mnali, lakini ni goli zuri pia linafungwa la Philomena Abaka. Kukaa vizuri katika eneo la hatari kuna mlipa. Huyu ni kocha.
Kwa Vivian Aquino Corazon, Fatma Isa Suleiman ni ndani ya boxi sasa. Amina Ramadhan Hemedi, Amina kamata mpira ule na Lazak Majok. Fatma Isa Suleiman, mpira bado mbaki kwenye miguu yake, ni hatari kwa Yei Joint Stars. Mpira ule anaweka kwenye kamba, lakini anaikataa na Lazak Majok. Best save, super save. Jaribio lilikuwa ni hapa. Fatma Isa Suleiman alifanikiwa kuchoropoka kule katia Vipas, ikakutana na Philomena Abaka, lakini alikuwa bora sana wakati huu Nawa Lazak Majok
Alilipunguza goli vizuri, alikaa sehemu nzuri na alifanya tukio moja la maana kweli kweli. Ndio imekuwa changamoto kweli kweli. Tasema mwamvuli ule wa Amina Ramadhani, lakini namna ambavyo alikwenda huo hapo.
kajisetia ile.
Na Nawala akamwambia nipo hapa, hakuna koti, nipo wala sio pazia hili.
Fatma Isa ana densi sasa kumchekecha, imekubali. Ameingia nayo Aisha Juma Mnuka, kataa ile na hakuna yeyote pale wa Simba Queens. Ameitanguliza kwa Aisha Juma Mnuka, inaingizwa cross ndani ya box huko anaikamata na Wala Isaac Majok. Anaonyesha ubora mkubwa sana, unaweza kujiuliza, unaweza kusema wako Simba peke yao. Haya, Opa Clement kwenye nafasi, Opa amembana kila mahali, kila engo, kwa kila style.
Kuna beto binafsi ama vita binafsi kati ya Vita na Kirija Anet na Opa Clement. Hii si mara ya kwanza na mara kadhaa amekuwa akishinda Anet.
Fatma Isa Suleiman ameichukua tena, ameitanguliza juu kule kwa Aisha Juma, ingiza cross ndani, Opa! Finish nzuri ya Opa Clement Mwangobora, anasema asante Mungu, hatimaye amewapa bao la tatu Simba Queens. Huu ni zaidi ya hatua, wameenda mazima hatua inayofuata katika michuano hii. Opa Clement anasema shughuli ni nyepesi sana hii. Move ilianzishwa, alitoa mpira mrefu Fatma Isa, ikasetiwa cross nzuri sana, Opa akafanya tap, hii inaita tap in. Aisha Juma Mnuka akacheza na Opa Clement, mambo super.
Ni assist nzuri kweli kweli ya Aisha Juma Mnuka, lakini namna ambavyo alikwenda kwa kwenye nafasi ya Opa Clement
Amina Ramadhan zilizoondoka na namna mchezo ambavyo umekuwa ukionyesha kuwa zaidi kwa upande wa Simba Queens. Haya ni maongezi kabla ya mambo kuwa si mambo kwa Yei Joint Stars. Hizi ni lawama Nawa Lazak Majok alikuwa anatoa kwamba vipi, wakati wanawaambia sorry, mtulie.
kabisa.
Fatma Isa yuko serious sana katika eneo lake. Sebastian Nkoma, kocha wa Simba Queens, akauki kuelekeza Joel Bukuru, fundi wa mpira. Philomena Abaka aikamata ile, ameiachia kwa Joel Bukuru, mbaki chini na inakuwa ni foul. Oh, chezaje tena Filda Madio Amos.
Kama ni msako, ni kadi ya manjano inatoka kwa Frida Amaus, kama inakwenda kwa upande wa Yei Joint Stars, namna ambavyo alikwenda kumzuia Joel Bukuru kamweka chini, lakini akaacha na upiga ile mpira.
Bukuru ameinua yeye sasa, hii weka ndani kule, na wala amekataa. Diana, hata kipenga kisingepigwa alikoupeleka Diana mpira, anajua yeye yuko chini.
Ilikuwa ni free kick ambayo aliugusa ule mpira na wal kwa mkono wake mmoja, lakini akaenda kumtengea Diana Mnali, ila alichokifanya imekuwa ni faida zaidi na malaika wa heri. Ni mazungumzo haya Sebastian Nkoma na mabinti zake. Yuko pale Diana Mnali, Aisha Juma Mnuka, Violet Nicholas, Corazon, Amina Ramadhani.
Joel Bukuru imechapa nyingine ndani ya box. Opa Piga mpira vibaya ule. Ni mnyooshaji mzuri mawili, ama ni form imeshuka ama ulinzi wa beki ule umetimia haswa.
So muda ndio ambao utahukumu ama utaongea zaidi.
Diana amefanikiwa kucontrol mpira ule, lakini alifanyiwa foul. Amecheza vibaya. Amecheza vibaya mchezaji wa Yei Joint Stars.
Sara Yesona
Slide ile vibaya. Ilikuwa ni hatari kwa Diana William Mnala. Aquino Kenya. Haya, ameacha tena Aquino, weka chini chini. Taka kufanya kama alivyofanya pale Azam Complex. Ametoa pasi imefika kwa Aquino Vivian Corazon. Oh, bado nafasi nyingine anayokwenda kuweka bao lile. Bendera kimetikiswa juu. Mikoba ya Nawal. Hata hivyo kabumbu inaendelea na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hawezi kuruhusu mbungi lianze hili. Karibu sana Benjamin Mkapa kwa mara nyingine katika kipindi cha pili cha mchezo huu. Cheza eda ile ameilipa Sara. Anazunguka vizuri sana na kufanya nini? Jaribu kutafuta nafasi ya Lua Ruonga, ameikataa ile Zubeda. Bado natafuta namna gani atapita. Fatma Isa Suleiman amesimamia huku kazi. Amemchukua, amekubali, bado mpira nao Opa Clement, ingiza cross ndani, cheza heda ile lakini inapita. Na wala Isaac Majok ameharibu mchongo. Ni Amina Ramadhan Hemedi. Bado Amina Ramadhan Hemedi ndani ya box, mwamuzi anasema hapana, foul imefanyika nje. Alikuwa anapunguza Amina Ramadhan Hemedi, akapigwa buti nje kidogo ya box. Hakutaka mambo yawe mengi. Filda Madrio Amos.
kabisa. Kule kuambamba kulikuwa ni kwa hatari zaidi kwa upande wa Yei Joint Stars. Ni eneo baya
Aquino Vivian Corazon. Philomena Abaka amekevu ile lakini imekuwa ni kubwa. Jaribu kutafuta nafasi tena nyingine, Philomena Abaka! Kosa mpira ule Philomena Abaka, lakini ni makosa yake. Alikuwa katika nafasi wala hakuna beki alifanikiwa kumzuia. Ni vipimo vyake tu vya shuti ambalo aliachia vikukaa sawa. Fanya mabadiliko, bado anapambana Fatma Isa Suleiman, ameiweka pale kwa Joel Bukuru. Bukuru amechana pembeni kwa Amina, pambanisha cross ile, Abaka! Oh, imegonga mwamba, lakini kipenga cha mwamuzi kilishasikika. Ukifunga macho na kufungua unaweza kujuta. Mipira hii inapigwa na wachezaji wachache sana.
imemfanya akamatwe katika mtego wa kuotea.
Ni Philomena Abaka ameichezesha kwa Diana William Mnali. Ingiza Diana William Mnali, weka cross ile, lakini inakuwa ni nzito na ndefu sana. Amina Ramadhani Hemedi. Bukuru ameiacha kwa Opa Clement, anaiongezea mwendo ni kwa Philomena Abaka onside. Abaka! Bao moja zuri la haja na la maana kweli kweli, bao la kutengenezea CV kwa Philomena Abaka. Ilikuwa ni free chance kwa pasi nzuri kutoka kwa Opa Clement, move nzuri itengenezwa na Simba. Kinyonge sana ni move hii hapa, aliupokea Opa Clement akaachia pasi moja kwa Philomena Abaka, mahesabu yake ikawa ni kama kuua chatu na asiishi kabisa, wote goal.
Wakati safu ya ulinzi ya Yei Joint Stars ikiamini kwamba Philomena Abaka ameotea,
Naambia kaa pale. Corazon ametenga kwa Joel Bukuru, anaingia ndani ya box, Abaka, Opa! Pana shaka palikuwa na offside. Shughuli ni ngumu leo. Penyezo ile ikafika kwa Abaka line 1, akaona
na pasi na shaka Olai Barakati anaingia kuchukua nafasi ya Philomena Abaka.
Toto Evarist ndo ameingia kuchukua nafasi ya Diana William Mnali, na amechagua kuback. Shachia pasi hapa, Joel Bukuru anaingia kwenye box. Ni nafasi nyingine tena anaitengeneza Simba Queens, lakini Aisha Juma Mnuka Ameshindwa kuitumia vema. Nakaa vizuri Simba Queens, madaktari anashughulika naye. Hivi ndivyo ambavyo alikutana nayo. Alikuwa ni Daniela Kanyanya Ngoi kwenda kukutana na hii ekaeka. Hizi ni ekaeka ambazo zimetokea humu. Aisha Juma Mnuka akamwambia chukua mwamvuli, jua linawaka sana Benjamin Mkapa hapa. Hii hapa Queen Corazon akaizima, akamwambia hebu chukua hiyo sinzoe. Afu akaendelea na shughuli zake. Diana William Mnali akuwa nyuma naye kafanya vitu vya kutosha. Ah, Ngoi huyo tamwambia nini tena? Na alimzungusha mtu hapa. Nazunguka vizuri sana. Luoronga achagua haya, mpambanisho ndani ya box huku, lakini imekuwa ni ngumu. Kumenaswa na Joel Bukuru, amemwekea ni Amina Ramadhan Hemed, bado yupo Opa, sema ni offside. Ikakutana na Opah Clement, lakini amehukumu mwamuzi kwamba ilikuwa ni offside. Liachia mkwaju ule Amina Ramadhani, lakini alikuwa tayari yupo pale Opah Clement na tafsiri ya line 1. Sylvia ameingiza ile cross, lakini amekwenda kuicheza kwa kupania sana Aisha Juma. Wakati huo Wallace Karia akiwa amemakinika kabisa na kila kinachoendelea katika pichi. Eunice Justin Lukonga na 6-6. Lukonga! Oh! Alma Nusula bado anaitafuta nafasi hapa na kwenda kuacha mpira wenyewe anautoa nje. Amemwachia mtihani Zubeda Mohamed Mgunda. What a free kick! Ni bahati mbaya tu hawajapata kitu katika free kick hiyo.
Pengine huu ndio muda ambao Yei Joint Stars wanamlaumu kwa nini Zubeda Mgunda aliruka kwenda kugusa ule mpira hata kwa uchache tu, maana kasi.
Wakati huo benchi la Yei Joint Stars hawaelewi nini cha kufanya, muda umekwenda. Amina Ramadhani Hemedi anaipambanisha ndani ya box, anaingoja Opa. Opa anajikanyaga mwenyewe pale, sielewe nini angefanya. Ameiweka chini kwa Sylvia Doto, ameingiza ndani Opa, ameforce Opa aliiweka hii Joel Bukuru, akaingia Opah Clement, lakini namna ambavyo aliupiga mpira ule. Opa cheza na Joel Bukuru. Dakika 90 zimekamilika, mchezo wa kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, wanapata ushindi wa tatu mfululizo Simba Queens.